Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidaya wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nawaleteeni mada na darasa zuri sana, darasa ambalo linasema mbinu nne za kuzuia shaitani au uchawi usiingie katika mwili wako. Mbinu nne za kuzuia shaitani au uchawi usiingie katika mwili wako. Ndugu zangu, kila mmoja anafahamu kuna mahasidi, kuna mashaitani, kuna wachawi na kuna watu ambao hawatuangalii kwa macho mazuri. Na ndio maana tukafundishwa na Mtume Muhammad jinsi gani ya mtu kujikinga anapotoka nyumbani asubuhi, jinsi gani ya mtu kujikinga muda anapolala. Sasa leo biidhnillahi taala nitakupa mbinu nne, na mbinu nne hizi uzuri wake, kama itakuwa tayari umeshaathirika, yani ushapigwa tayari ama umelishwa kitu kibaya, basi kwa mbinu nne hizi hizi vile vile unakwenda kuondosha na kutoa hiyo hali katika mwili wako. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata faida katika maudhui hii ya leo ambayo tumechagua kuizungumza ya mbinu nne za kuzuia sheitani au uchawi usiingie katika mwili wako. Twende moja kwa moja tukaanze kuzieleza hizo mbinu au nini ukifanye kuzuia hali hiyo. Hapa kuna hali takriban nne tutazielekeza na ambazo wewe utakwenda kufanya. Hii utakwenda kufanya kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa utakuwa unafanya zoezi hili. Hali ya kwanza ni hii, utasoma aya ifuatazo au aya zifuatazo. Aya zifuatazo zisikilize hapa ninapozisoma, alafu nitakuandikia na hapo chini kwa Kiswahili ili uweze kuzichukua na uende ukazisome. Ya mwanzo inasema, wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun. Alafu nasema fawaqa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun faghlibu hunalika wa anqalabu saghirin. Narudia tena, wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqaf ma yafikun. Alafu sema fawaqa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun faghlibu hunalika wa anqalabu saghirin. Saghirin. Hizo hapo ni aya za mwanzo kabisa ndani ya surati Yunus aya nambari 117 mpaka 119. Hiyo ni sehemu ya kwanza au hiyo ni mbinu ya kwanza utakayoifanya katika kukinga hiyo, na nitakuelekeza hizi unazifanya katika nini. Baada hapo utasoma aya ifuatayo inayosema, falamma alqahu qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayabtuluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Narudia tena, falamma alqahu qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayabtuluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Alafu utasoma qulna la takhaf innaka antal a'la. Qulna la takhaf innaka antal a'la. Unaendelea unasema wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Hii ni mbinu ya pili au ni njia ya pili utakwenda kuitumia vile vile. Njia ya kwanza nimekupa zile aya za kwanza, alafu hizi zinapatikana katika surati Yunus na zinapatikana katika surati Taha aya nambari 68 mpaka nambari 69. Shekhe, hizi unasomea katika maji, na yale maji ndani yake unawekea na majani ya mkunazi, aidha kwenye jagi, aidha kwenye sufuria, lakini ndani yake yawe majani ya nini? Ya mkunazi. Hii njia ya pili au mbinu ya pili. Mbinu ya tatu utasoma zile sura zinazoanza na qul, bimaana qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq na qul huwallahu ahad na suratul kafirun, yani qul ya ayyuhal kafirun.
Hizi nne zinasoma kwa pamoja. Unachukua hizi aya za mwanzo na hizi aya za pili na hizi sura zinazoanza na Qul, zote unasomea katika yale maji. Kadhalika vile ya mwisho au mbinu ya mwisho utasoma Ayatul Kursi, nayo utaisoma mara 7 katika yale maji. Kisha maji yale utakunywa na mengine utakuwa unajimwagia. Fanya hivi kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa. Shekhe wangu, hata kuingia sheitani, hata kupata mchawi wala mwanga. Na kama itakuwa tayari umeshaathirika na hali kama hiyo, kitendo cha wewe kusomea maji vitu hivi ninavyowekeza au mbinu hizi ninazowekeza, alafu kachukua yale maji ukayanywa katika mdomo wako, bi maana ukayanywa tumboni mwako, wallahi kama kulikuwa na sihiru, kulikuwa na vitu vibaya, vyote vitakwenda vitabatulika biidhnillahi taala. Hizi ni aina ya mbinu nne ambazo nimekupa. Unaweza Muislamu ukajikinga na kuondosha uchawi katika mwili wako. Lakini usisahau kuna njia zingine zipo nyingi sana nitakuja kuzieleza katika kipindi kingine kijacho. Leo kamata hizi mbinu nne ambazo unaweza ukazitumia kwa njia rahisi kwa ajili ya kuzuia, ama kama tayari ushiathirika navyo, basi unaweza ukatumia kwa ajili ya kuondosha sasa katika mwili wako hali kama hiyo. Kama tayari uchawi umeshakuathiri, basi unaweza ukautoa kwa mazingira na mtindo kama huo ambao tumeueleza hapo. Kwa leo tuishi hapa inshallah, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Na imani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila atakayesikiza darasa hii basi kuna faida kubwa sana atakwenda kuipata biidhnillahi ta'ala. Kwa leo tuishi hapa, tuseme tu wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.